Waislamu, kwa kweli maudhui ambazo zinazozungumzwa hapa alhamdulillah bado ni maudhui nzuri ambazo kwanza ukisikia zinaongelea kuhusu mmong'onyoko wa maadili. Na bila shaka ndugu zangu, mmong'onyoko wa maadili unaanzia kule kwenye chaguzi kama walivyosema mashekhe. Kumchagua mwanamke, ndugu zangu, ukitaka kumchagua mwanamke kule, ole wako na kumchagua mwanamke na masala ya simu. Hizi simu hizi unakutana leo maadili yanabomoka kwa sababu tunakwenda kuchagua kule kwenye simu. Laiti mngelijua hizi simu zina mambo. Kuna hii imeitwa kama Snapchat hizi kama njo nini. Mashehe zangu, ni simu ambayo mwanamke shekhe anapua mzigo ilo. Anakuja anajiunda lile pua analifanya linakuwa lembamba, ana jicho kama soro, analifanya linakuwa nene kama kikombe, anakupigia picha mzee wa kazi, unasema nimepata, unafika unasema nachumbia. Kaka, unakwenda na maji, kwenda na maji. Shekasi, nimalizie tu kwamba maana unanitia oga shekhe. Hivi mnajua hawa bibi zetu hawa, wallahi hizo zama tulikuwa tunasikia na wengine tumeshuhudia. Unamuona mtu kabisa pindi anapoachika, hapa anaingia katika masala ya ndoa tena. Yaani vurugu zimekuwa nyingi ndani ya ndoa kiasi ambacho ukitizama wale watu wetu wa zamani wale walikuwa mtu anapomtishia mke wake kumuacha, mwanamke analia, anapiga magoti. Kaka, subutu leo uwatishie hawa kuachika. Niache, niache, niache. Mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Jamaa anaanza kutoa macho. Mwisho kabisa namaliza. Mwisho Waislamu, hivyo hivi naenda tena kwamba hawa bibi zetu walikuwa wakiachika, unamuona kabisa anabadilika, anabadilika na anaomba msamaha na anapiga magoti. Leo ukiiandika tu hivi, umeiandika, unamaliza kuiandika, unasikia anambia nashukuru alhamdulillah. Mpaka imefikia siku moja jamaa mmoja anamuacha mkewe. Sasa huyu jamaa anasubiri kubembelezwa, anasubiri mwanamke aliye ameshampa talaka, mwanamke ameshaipokea talaka yake, anasubiri kufunga vyake, kisha jamaa anamtizama mke wake. Ewa, sasa mbona husikitiki? Mbona hulii? Mbona hupigi makelele? Akamwambia, ulishaona ambulensi ikimshusha mgonjwa inaendelea kulia, sina nyamazaga. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.